Masomo yameshika kasi katika shule ya msingi ya Tulwet iliyoko eneo bunge la Kuresoi Kusini kwenye kaunti ya Nakuru. Shule hii iliyoko mashinani, wanafunzi wanapitia changamoto si haba, haswa wale wa kike kufuatia hali ngumu ya maisha. Kupanda kwa uchumi pia kumetajwa kusababisha wazazi wa wanafunzi hao kuendelea kuishi maisha magumu hata zaidi. Dorcas Cherotich, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 14 wa gredi ya 7, anasema kuwa kwa mara nyingi amekuwa akilazimika kuelekea katika misitu iliyoko karibu na nyumbani kutafuta kuni ya kuuza wakati wa jioni anapotokea shuleni ili kujipatia mapato kukimu baadhi ya mahitaji yake ikiwemo kununua vitambaa vya hedhi.
Huwa naenda kwa shamba kibarua, ama saa hiyo nimefika shuleni saa 10 naenda kwenda kibarua ndio nipate kununua hizo vitu. Saa hiyo mama hana pesa, ama niende msitu nipasue kuni ndio niende niuze huko Keringet ndio nipate pesa ninunue unga na nikuje kununua hizo vitu.
Kadhalika anasema yeye pamoja na wenzake wanapotafuta kuni kwenye msitu hukutana vijana ambao wengi hutaka kulala nao na hivyo kuwa kwenye hatari ya kupata mimba za utotoni na magonjwa ya zinaa.
Sasa wewe umewaambia nini wakati unakunia?
Niliambia hapana, na vile waliniongelesha nikakata. Wakataka kupita force, nikaambia hapana. Sasa vile waliniambia nikaenda kuripoti nyumbani.
Hali ni sawia kwa Chemngetich Sharon, mwanafunzi wa gredi ya 8, anasema kuwa kwa mara nyingi hulazimika kutafuta kuni kisha kuchoma makaa na kuuza ili kujipatia mapato ya kukimu baadhi ya mahitaji yake ya kimsingi.
Unaenda tu kutafuta tu kazi fulani, any work. Unaweza hata kuchoma makaa ndio uuze ndio upate pesa ununue.
Ufukara na utamaduni ndio inayochangia wasichana wengi mashinani kupata mimba za utotoni, hivyo kuchangia kizazi ambacho hakina elimu. Hii ni kutokana na ukosefu wa hela ya kununua sodo pamoja na mahitaji mengine ya kibinafsi.
Majina naitwa Winning Etish. So unakuta hawa wanafunzi wanaenda kufanya vibarua kama kupasua kuni, kuchoma makaa, kwenda kuchimbua mimea kama viazi ili waweze kupata ile pesa wanunue vitu vya kutumia darasani kama vitabu, penseli na sodo. Kwa hivyo tunaona kitu ambayo imechangia sana ni poverty around this area.
Wazazi pamoja na walimu kutoka shule kadhaa katika eneo bunge la Kuresoi Kusini wakiongozwa na Samuel Kosgei, naibu mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Tulwet, wanasema kupanda kwa gharama ya maisha pia imechangia kwa asilimia kubwa wazazi wengi kukosa kujukumika na mahitaji mengi ya wanao.
Kutokana na gharama ya juu ya maisha ni kwamba wazazi wengi huwa wanaingia msituni waweze kutafuta kuni ambazo wanazichukua katika town ama soko iliyo karibu ya Keringet ili waweze kupata angalau riziki ya siku. Wakifikia pale wanauza kuni zao labda shilingi 300, na kwa upande ule mwingine mahindi ni gharama ya juu, ni bei ya juu, shilingi 200 kwa gorogoro moja, na baada ya kusaga inakuwa shilingi 220 hivi. Hivyo kama ni kuuza shilingi 300 hizo kuni, wanaonelea ni vyema kununua mahindi badala ya kununua sodo.
Sababu hali ni ngumu, wakati ndio huu ni mgumu, pesa hakuna. Ukipata hiyo pesa wataka ukanunue unga, huku mtoto anasema anataka sodo, pesa sina. Ambayo ndipo namwambia wewe fanya tu vile utaweza, kwa sababu sina pesa. Pesa sina. Si ndio hapo sasa ambapo umeshindwa kumpatia pesa, sasa itabidi afanye njia ambayo sio sasa.
Kwa upande wake Ken Mutai, mwalimu kutoka Kuresoi Kusini, anasema licha ya serikali kutoa vitambaa hivyo vya hedhi, sio kila mara bali ni mara moja kwa mwaka, na hivyo kuchangia wanafunzi wengi wa kike wanaotoka familia ya chini kuendelea kuhangaika.
The coming of sanitary pads is not that frequent as we may think. It's not every term, it's not weekly. It might come once per year. So once those ones are distributed, menstrual cycle takes every month. So if they receive once, it's going to take long for them to receive it again.
Mimi naitwa Mr. Chepkwony, head teacher Tulwet Primary School.
So tuko na shida, challenges mingi sana kwa hii shule kwa sababu wasichana wengi, especially wenye wako grade wa 6, 7, 8, ndio wako na shida kuhusu mambo ya sanitaries. So ndio wanapenda kuombaomba. Wasipopata pesa wanaweza pewa pesa na watu wengine huko nje, alafu mwishowe watoto watapata mimba.
Hata hivyo, mashirika binafsi kwa ushirikiano na idara ya elimu kwenye kaunti ya Nakuru yamezidi kuweka mikakati ya kuwasaidia wasichana hao ili kuhakikisha ongezeko la wasichana hao shuleni. Afisa wa shirika la Fawe Kenya anasema shirika hilo kwa ushirikiano wa Mastercard Foundation na wadau wengine wameanzisha mpango kwa ajili ya Imarisha Msichana ili kusaidia kupunguza mimba za mapema miongoni mwa wasichana wadogo kwenye kaunti 20, kaunti ya Nakuru ikiwemo kati ya kaunti hizo.
Jina ni Anthony Mwakwasha, nafanya kazi na shirika la Fawe Kenya kama mratibu wa Imarisha Msichana hapa Nakuru. Wazazi kwa sababu ya hali ngumu ya maisha hawawezi kufadhili watoto wao kupata sodo, na imewasukuma wasichana wengi kujiingiza katika mahusiano ya mapema ili kuweza kukidhi mahitaji yao ya kila mwezi. So kama Fawe Kenya tunashirikiana na Wizara ya Elimu kuhakikisha ya kwamba sodo zinawafikia kwa wakati, pamoja na kusukuma washikadau wengine katika jamii kusaidia shule hizi ili watoto wetu waweze kupata sodo na kujikinga na mimba za mapema. Vile vile tunahamasisha wanafunzi wavulana na kwa wasichana pamoja na wazazi ili kujua haki zao, na vile vile wazazi pia waweze kuchukua jukumu la kulinda wasichana wao pamoja na wavulana wao.
Huku idadi ya wanafunzi wanaojiunga na shule za msingi pamoja na zile za upili ikizidi kuongezeka, jamii inaiomba serikali, idara za elimu pamoja na mashirika binafsi kuimarisha uwepo wa sodo, hasa wakati huu gharama ya maisha imepanda hata zaidi, ili kuwawezesha wasichana kusalia shuleni kama njia moja ya kuimarisha masomo yao.
Ukiangalia vizuri shule za government ama hizi ambazo ziko based in the rural areas, watoto wengi hawaendi shule, na kando na njaa utapata hii sanitary towel hawezi afford. Mzazi anaona afadhali anunue unga sima badala ya kununua sanitary towels. Sasa utapata mtoto kama haendi shule anatumia mattress ama atumie nguo chafu ama atumie chochote ambao haifai, sababu the moment mtoto ako nyumbani, mzazi hana pesa kumpa kununua sodo. Mzazi anaweza mwambia we tafuta vile ambavyo unafanya, ataenda kudanganywa kule nje, apewe magonjwa. Kuna gonorrhea, kuna STIs, kuna so many, kuna HIVs. Na pia utapata kama mtoto hana hii sanitary towel, ni rahisi apate mimba, apate magonjwa, na hiyo ndio utakuwa umeharibia mtoto maisha yake ya shule.
Kulingana na shirika la elimu la Umoja wa Mataifa, msichana mmoja kati ya 10 katika eneo la Afrika, hasa kusini mwa jangwa la Sahara, wanakosa shule wakati ya hedhi. Inaarifiwa baadhi ya wasichana wanapoteza asilimia 20 ya elimu yao na hivyo kuwa na uwezekano mkubwa wa kuacha shule. Vincent Kimutai kutoka eneo bunge la Kuresoi Kusini.